Leo kwa kweli mimi nimewachekesha sana mpaka sasa hivi sasa niko off. Na watu kwa wamepasuka mbavu kabisa. Watu nimewaacha wanaendelea kuhema huko.
Bongo Movie ni kazi ambayo zaidi ni ya kuigiza upate filamu nani, lakini comedian ni mtu wa burudani wakati na saa yoyote. Ndio maana comedian kufa njaa ni ngumu sana.
Shikamoo.
Mara habari.
Ah, kwema kabisa. Kwanza nimefurahi kukuona siku ya leo.
Asante sana, asante.
Ase mzee Pembe, leo umekuja na Senga. Ninyi ni ndugu?
Sisi ni ndugu.
Kwa nini?
Sisi wa Tanzania tunaopendana, kwa hiyo ni ndugu sisi.
Kitu gani ambacho watu wakifahamu kuhusu Pembe na Senga?
Watu wasiokifahamu vingi hawavijui. Hawajui tulikutana vipi, hawajui kwa nini nakuwa pamoja kwa muda mrefu. Hivyo vyote havijui.
Sijaiona manati yetu hapa leo.
Yaani kwa kweli leo hapa, leo manati imepumzika leo.
Umepumzika.
Leo imepumzika kwa sababu siku nyingine nakuwaga off.
Na sasa hivi kuna project ambayo mtakuwa mnaifanya ambayo inaendelea. Kuna project yoyote ambayo inaendelea, labda mna movie ambayo mnaendelea kuigiza?
Kwa sasa bado kwanza.
Kwa nini bado?
Tunapumzika, tuna maana yetu. Kuna upepo unataka upite kwanza.
Okay.
Kwa wakati fulani unaweza kutembea afu kukaa chini kwanza kupisha upepo. Unakuwa na upepo saa nyingine mbaya, unatulia kwanza.
Ninyi ni waasisi na mko muda mrefu sana kwenye game. Mnafikiri game la Bongo Movie limekwama wapi?
Bongo Movie haijakwama bado.
Lakini speed yake.
Spidi yake kama imepungua fulani, lakini bado haijakwama. Unajua unaweza kuenda na kitu alafu kile kitu kikaja kama unakuambia upepo, unaweza kujua upepo tu. Alafu unatakiwa utulie kwanza. Alafu ndio usonge mbele, sio unasonga mbele tu wakati wowote. Wakati mwingine unataka kwanza upumzike, uvute kwanza pumzi.
Sasa hapa katikati mambo yalikuwa magumu sana, kulikuwa na corona. Labda mliishije ninyi kama wasanii?
Tuliishi kama Mungu alivyotuumba, si Mungu atuumba na riziki zetu bwana. Yaani Mungu hawezi kumpangia utaishi vipi. Tuliishi kama tulivyoishi siku za nyuma tu. Tuliishi kawaida tu.
Hebu wachekeshe kidogo, maana leo ni kipindi cha cheka.
Yaani kwa kweli leo kwa kweli mimi nimewachekesha sana mpaka sasa hivi sasa niko off. Nimechekesha sana ndani humo. Yaani nimechekesha kweli kweli na watu kwa wamepasuka mbavu kabisa. Watu nimewaacha wanaendelea kuhema huko.
Huko ndani.
Yaani huko ndani ni balaa, nimeua balaa.
Bwana Pembe, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi bwana mzaliwa wa maeneo fulani huko Rufiji huko.
Rufiji.
Asili yetu ni Lindi lakini mimi nimezaliwa Rufiji na nimekuja mji huu nikiwa kwenye mgongo wa mamangu.
Una familia sasa hivi na una biashara zingine ambazo zinaendelea?
Sasa wewe familia unauliza makamu haya, mimi kweli mpaka yani kichwa mpaka kimbadilika rangi, nywele zote na fina nilikuwa nafanya kazi mashine ya unga. Sio kuuliza familia hata nikose.
Sasa hivi kuna biashara utakuwa unaendesha ama maana umesema umepumzika kidogo?
Biashara tunafanya ndogo ndogo tu. Yaani mtu anaweza akafanya biashara ndogo ndogo tu, sio biashara kubwa kama wengine. Kwa sababu mtu anajiongeza, mara umefanya hichi, mara umefanya hivi, mradi mkono uende kinywani. Na kazi hii bado inalipa tu. Kwa sababu kusimama maana yake sio kazi zimesimama.
Umesimama wewe lakini kazi zinaendelea.
Kazi zinaendelea tu. Si naendelea na sanaa kama sinaona leo tuko hapa.
Yani kwa kifupi, Bongo Movie na comedian usiwafananisha hata siku moja. Kazi ya Bongo Movie inaweza ikasimama, lakini sio comedian. Huwezi ukamuita Bongo Movie kwenye harusi, huwezi ukamuita Bongo Movie kwenye kitchen, basi kwenye sherehe yoyote, kwenye sehemu ya burudani. Bongo Movie ni kazi ambayo zaidi ni ya kuigiza upate filamu nani, lakini comedian ni mtu wa burudani wakati na saa yoyote. Ndio maana comedian kufa njaa ni ngumu sana. Umenielewa? Kwa sababu sisi unakuta kazi, wewe umeuliza swali kama kazi simama Bongo Movie zisimama kwa sababu ya matatizo ya kibiashara, yani kwamba kazi za Bongo Movie zinachakachuliwa sana. Utaratibu wa kusimamia kazi za wasanii kidogo ndio uliumba. Kwa hiyo akaja na mambo ya corona ikawa shida. Umenielewa? Lakini comedian imekuja mambo ya corona, unatupia vitu vyako kwenye YouTube, shughuli inaenda, unaalika kwenye harusi.